Naam, habari, karibu katika channel yetu. Leo nataka nikufundishe au nikupe mwongozo ambao unaweza ukautumia ili kuandaa udongo wako au midia yako ya kuoteshea nyanya, mazao mengine mboga mboga, lakini na matunda pia. Udongo huu huwa tunauandaa kwa kutumia udongo wa aina tatu: udongo wa msituni au udongo ambao unaweza ukautoa maeneo ambayo hayajalimwa kwa muda mrefu. Lakini vile vile unaweza ukauandaa udongo ambao unaweza ukatoa udongo ambao unatoka chini ya miti mikubwa ambayo ndege pia wanatua, kwa sababu vinyesi wanavyodondosha pale chini huongeza rutuba. Lakini pia mti mkubwa unakuwa na uwezo wa kudondosha majani mengi, hivyo kuongeza rutuba chini kwenye udongo huo. Kitu cha pili ambacho huwa tunahitaji ni samadi. Samadi unaweza ukaitumia samadi ya ng'ombe au samadi yoyote ile, ili mradi iwe ni samadi ambayo imeiva vizuri. Unaweza pia ukatumia mboji, pia nayo inafaa, lakini hakikisha imeiva vizuri. Kitu cha tatu huwa ni maranda. Ukikosa maranda, basi unaweza ukatumia pumba za mpunga ambazo utazichoma, ila zisiwe majivu. Uchome kama unavyochoma mkaa. Lakini kingine unaweza ukatumia mchanga kama utakosa maranda au hizi pumba. Lengo la maranda, pumba au mchanga ni kwa ajili ya kuongeza hewa, kuwezesha maji kupita vizuri, hivyo mche kuja mizizi yake haiwezi kupata shida, maanake udongo unakuwa umeondokana na ule kunata. Hatua kwa hatua sasa utaanza kwa kutafuta huu udongo. Kwa mfano tuchukulie umetoa udongo chini ya mti. Utaenda kuchimba, utakuja uchekeche, utauweka pembeni, utatafuta samadi ambayo ilioza vizuri, nayo utaichekecha, utaweka pembeni, utatafuta maranda, kwa mfano tunatumia maranda, utayachekecha nayo, utayaweka pembeni. Maranda unaweza ukayapata kwa watu wanaochana mbao. Ukishakamilisha kuchekecha vitu vyote hivi vitatu, basi kitu kitakachofuata ni kuvichanganya. Na hapo ndipo sasa utahitaji vifaa kama ndoo. Sasa ndoo inatumika kwa ajili ya kupimia. Kama hautatumia ndoo, basi kifaa chochote utakachotumia ili kupata vipimo. Maana huwa tunaenda na uwiano, na uwiano ambao unatumika zaidi ni uwiano wa 3 2 1. Lakini unaweza pia ukatumia 3 3 2, inategemea na udongo utakaopata. Kama hauna rutuba vizuri, basi unaweza ukatumia 3 3 2, na kama una rutuba nzuri, basi unaweza ukaenda na 3 2 1. Nini maana ya hizi uwiano? Maana yake ni vifaa unavyotumia. Kama unatumia ndoo, maana yake udongo utapima 3 kwenye ile 3 2 1. Ndoo tatu zitakuwa ni za udongo na ndoo mbili zitakuwa za samadi, alafu maranda itakuwa ndoo moja. Lakini kama udongo wako hauna rutuba vizuri, maana yake mbolea ya samadi au mboji utaongeza ratio au uwiano, ambapo sasa utatumia 3 3 2, kwa maana ya kwamba udongo utapima ndoo tatu, samadi utapima ndoo tatu na maranda utaongeza ndoo mbili. Kisha utachanganya. Utaanza na udongo na samadi utavichanganya. Baada ya hapo utaweka maranda, utachanganya. Hakikisha unapoweka hivi vitu, unatanguliza udongo, kisha unaweka mbolea yako ya samadi kwa alama ya X na vile vile na maranda hivyo hivyo, ili mradi ukiwa unachanganya iweze kuchanganyikana katika usawa bila kuwa na upendeleo. Tahadhari. Tahadhari ni kwamba hakikisha udongo wako unautibu. Huu udongo unaotoa chini ya mti au mashambani au popote utakapoutoa, basi hakikisha unautibu, na njia za kutibu zipo nyingi. Njia inayotumika zaidi ni njia hii ya kuchoma udongo au ya kuchemsha, lakini pia ya sumu. Ya sumu manake utatumia sumu hasa hizi za viuakuvu au utachanganya pia na za wadudu. Lengo la kutibu udongo ni kuua vimelea vya magonjwa, lakini vile vile kuua wadudu na mbegu za magugu pia, ili zisiende kukusumbua kitaluni. Udongo ukiuandaa katika mchanganyiko huu utakuwa ni udongo bora sana ambao utazalisha mche ambao una afya na hautasumbuka.
hata kwenye uotaji wake. Na kama ni mche wa matunda, basi mche wako wa matunda utakuwa na afya nzuri sana.